Hii ni Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati mtazamaji wa Mtoro TV. Nikukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Bado tupo jijini Dodoma, wilaya ya Kondoa katika kata hii ya Masange, ambapo tunakuletea mfululizo wa vipindi vya tiba na afya kiuhalisia. Kwa nini nasema kiuhalisia? Tumekuja porini huku, tumetafuta pori lenye miti mingi, miti dawa, miti tiba, ili uweze kufaidika kwanza na vipindi vyetu, lakini pia uweze kujitibu mwenyewe pindi tu unapokuwa umepata tatizo la kiafya ama afya yako inatetereka. Mtoro TV tunasema afya ni mtaji na kuugua ni suna. Vipi unapougua alafu ushindwe kujitibu? Miti hii ipo kwa ajili ya tiba mbalimbali za maradhi ambayo yanatusumbua. Studio pembeni hapa niko na daktari wangu, tabibu wangu wa vipindi Dr. Bihizi ambaye toka vipindi vya mwanzo ndani ya studio, nje ya studio anaeleza namna tofauti tofauti jinsi ya kuweza kujitibu wewe mwenyewe. Daktari, tupo kwenye mti huu mujarabu, mti unaweka afya vizuri kama sisi wenye afya namna hii.
Sahihi. Sahihi kabisa. Kweli. Mashaallah.
Karibu.
Asante sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba. Leo tena tuko katika mti huu kama unavyouona. Mti huu ni maarufu pahala pengi unapatikana. Miongoni mwa darasa nilizozipata, nilipata sehemu moja inaitwa Kiamlaili au Mkalama, mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini, ndipo nilipoenda kupata somo la huu mti huu. Mti huu ni mjarabu kwa kutibia maradhi mengi sana.
Tayib.
Unatibia kansa, unatibia matatizo ya malaria sugu, PID, unatibia matatizo ya vidonda vya tumbo, pia unatibia matatizo ya vitambi, ule ubonge nyanya. Mtu yeyote ambaye anatatizika na unene ambao hautaki, mti huu ni kiboko, ni best best best. Pia unaondosha nuksi. Kwa kuondosha nuksi, unachukua majani yake haya unaponda ponda au unachemsha, mtu anakuwa anakoga. Safi sana kwa kuondosha nuksi. Pia inaita mtu kama haya nani ametoweka katika familia au amelowea. Ukitaka arudi, unachukua majani yake hapa na mbegu zake unakuwa unachoma kwa manuizi, yule mtu aliyelowea anarudi. Hata mtu kwa mfano mume ametelekeza familia ameondoka, akichukua majani pamoja na mbegu akaa anachoma kwa manuizi, basi Mwenyezi Mungu anamrudisha yule mtu kwa kupitia mti huu.
Tayib.
Na vile vile kwa hao wenye kusumbuliwa na matatizo ya machango, sasa kwa kina mama, watumie mizizi, ni mjarabu na ni best.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya, na bado tukiwa katika pori hili la Masange huku kukuletea mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha. Mdhamini mkuu wa kipindi hiki ni Ngaka, dawa mujarabu kabisa kuondoa matatizo ya wachawi wanga ambao wanakusumbua, lakini pia ni dawa ambayo inaleta amani nyumbani kwako, kazini kwako, sehemu yako ya biashara. Ngaka ndio mkombozi mbadala wa kuweza kulifanya hili jambo lako likae vizuri.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Dokta, tukiwa tuko kwenye mti huu katikati mwa kipindi chetu, mwanzoni ulisema kwamba mti huu pia unatibu wale wenye vitambi. Kwa mfano mimi na wewe dokta, kama hivi tulivyo, au labda kuna vitambi na ubonge nyanya.
Nimezungumzia vitambi na ubonge nyanya, sijazungumzia nundu.
Tayib. Aha.
Kwa mfano hili nilionayo mimi, hii inaitwa nundu. Na hata ukiangalia katika ng'ombe, huwa kuna nundu kwa juu.
Mgongoni pale.
Ile inatia heshima kiasi kwamba hata ng'ombe akitembea unaona analinga.
Mm.
Sasa daktari kama mimi nikiwa na kanundu haka, heshima inaongezeka.
Ndio.
Umeona? Sasa kwa wewe ambao una kitambi au ni bonge nyanya, yani una ule unene ambao umepitiliza na wewe mwenyewe huutaki huo unene, tumia dawa hii.
Ndio. Tayib. Mm.
Unatumia vipi? Chukua majani ya kutosha, chukua na bizi poda, saga pamoja katika blender. Ukishasaga achuje, awe na kunywa glasi moja kutoka mara tatu kwa muda wa siku 5 tu.
Mm.
Atastaajabu, unene wote umeisha, ubonge nyanya wote umeisha, kile kitambi ambacho kilikuwa kinakusumbua, kwa sababu wengine vitambi vyao vimemwagika mpaka hivi. Umeona?
Nataka niseme hivi, kuna kingine unakuta kimeshuka mpaka kwenye kiuno.
Wengine vimemwagika yani, na kuna vingine vimerudi kwa nyuma hivi, kiasi kwamba kila unaona huku ndio kama inakuwa difu. Sawa? Kwa hiyo kwa wewe mwenye kutatizika na kitambi cha aina yoyote, tumia dawa hii hapa. Ni mujarabu na ni best sana kwa kuondosha matatizo ya vitambi. Naam.
Ina maana inarudi anapata nundu kama ya kwetu.
Kwanza inaondosha ule mfumo ambao unaopelekea asiende haja kubwa. Kwa sababu watu wengi vitu vinavyosababisha vitambi hasa ni nani? Ulaji wa wanga.
Mm.
Wanga ndio unasababisha sana mtu amwagike kitambi. Haya mangano ngano, nani mpunga, sisi tunaita chede.
Mm.
Kwa Tanga sijui mnaiteje?
Cha mtume.
Cha mtume? Mashaallah, wa fathawa. Sahi sahi sahi. Kwa hiyo akitumia dawa hii hapa, hiyo tatizo la vitambi linakuwa lenye kuondosha, limekuondosha.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Tiba na Afya, na tuko porini huku kukuonyesha miti dawa, miti tiba, lakini pia wewe mwenyewe uweze kuifahamu. Dokta, wafuatiliaji wanatufuatilia sana na wanaangalia vipindi vyetu toka ndani ya studio, nje ya studio kama hivi, takriban wiki ya tatu tuko shamba, na miti hii ina majina.
Naam. Sahi. Sahi. Sahi.
Huu mti sasa, mbali na hiyo kuondoa ubonge nyanya, maana sio kuondoa vitambi, ubonge nyanya ule, majina ya miti.
Sahi. Huu mti unaitwa msimbasimba. Kwa namna nilivyosoma huko nani uhayani huko.
Bukoba kule.
Kiamlaile au Mkalama. Huu mti wanaita msimbasimba. Ni mujarabu sana. Kwa hiyo matatizo nilielezea. Ukiwa na tatizo la nuksi, mikosi, ukiwa na matatizo ya kansa, ukiwa na matatizo hasa hasa ubonge nyanya, kwa sababu ni tatizo ambalo watu wengi wameniulizia, vipi hakuna dawa kuondosha huu unene, huu hivi vitambi, huu bonge nyanya? Dawa yake hapa best. Huu msimbasimba akitumia, hilo tatizo linakwisha kabisa.
Msimbasimba ukiutumia tatizo linakwisha kabisa. Nikushukuru mtazamaji wa Mtoro TV toka mwanzo mpaka hapa tunapofikia tamati ya kipindi chetu. Niseme tu mwisho hili ndo mwanzo wa maandalizi ya majambo mengine. Lakini bado tuko katika jiji la Dodoma, huku vijijini vijijini kabisa, Masange Masange, ndani ndani Kondoa hiyo, tukikuletea mfululizo wa vipindi kadha wa kadha. Msimbasimba ndo huu mti ambao tumemaliza kufanya nao kipindi hapa. Nimshukuru sana daktari wangu Dr. Bihizi ambaye niko naye hapa. Lakini nishukuru crew nzima ya Mtoro TV ambao tumeongozana hapa. Msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Wapiga picha wangu ni Jafari Chinks Sanjari na Zubeiri Mana wa Kisuri. Meneja vipindi ni Aisha binti Kibwana. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia nikiwa kwenye mti huu wa Msimbasimba. Nikwambie tu wabilahi taufiki.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba Jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.